Mimi na wewe kwa uwezo wake Mungu leo imefika, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Chaguo la moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tujitulize, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili.
Ya. Twende. Ya. Oya. Ya. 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 Twende. Twende namna hiyo. Masukuma mliho. Hey. Twende. Twende. Wazazi karibuni, wazazi karibuni. Wazazi wetu karibuni sana wapendwa. Twende namna hiyo. Wapi vigelegele kwa wazazi wetu? Hey, ya, ya, ya. Hey, vigelegele.
Wanaingia namna hiyo kwa furaha na shangwe kabisa, wakisema mbina ya mwana wale mtoto wao Majaliwa, namna hiyo.
Ya.
Twende.
Ya. Wapi wazazi wangu? Vigelegele kwao jamani. Wamama wapi vigelegele kwao? Twende, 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 twende. Ehe. Mama Sukuma mliho. Twende.
Waambie mkae wazazi wangu, mzunguke tu hapa. Wazazi wangu tuzunguke hapa tuwapokee wazazi upande wa biharusi.
Tunaendelea kucheza wazazi, tunaendelea kucheza.
Tunawapokea wazazi wa biharusi.
Tunahitajika tukawa.
Ayo, wazazi wa upande wa biharusi sasa naomba tujiandae tayari tuwakaribisheni ukumbini ili tuweze kuendelea. Lakini wakati huu sasa ni mzuri sasa wazazi wa Majaliwa wanakwenda kuwapokea wakwe bwana. Wakati wanaingia tunakwenda kuwapokea kwa vifijo na ndelemo, tuwakaribisha waweze kuingia katika ukumbi wetu mzuri. DJ wangu naomba mziki wakati wazazi wa Majaliwa sasa wanakwenda kuwapokea wazazi wa Maria waweze kuingia ukumbini.
Ndio. Wazazi wa Maria namna hiyo wanaingia ukumbini wakati huo.
Wakati mnaenda sasa, hao watatangulia, alafu nyinyi mtafuata nyuma yao. Karibuni wazazi wetu.
Twende namna hiyo.
Karibuni wazazi wetu. Twende namna hiyo. Mwende mkasa.
Namna hiyo. Wazazi wa bwana harusi wanaenda kuwapokea wazazi wa bibi harusi wakiwaambia karibuni sana mahali hapa.
Oh ya ya ya.
Hapa ndio kwetu.
Oi.
Ukisikia kwa Majaliwa ndio hapa bwana.
Baba ndio kwenyewe bwana.
Hapa ndio penyewe kwa Majaliwa na ukumbi wake wa Mibazini.
Kwa Majaliwa.
Namna hiyo.
Wapeni mikono alafu watangulie wenyewe sasa. Wazazi wa Majaliwa mfuate nyuma yao. Yeah. Wazazi wa Majaliwa mfuate nyuma yao sasa.
Makofi kwa na vigelegele namna hiyo.
Huo ndio ni msafara jamani, makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa, safi kabisa. Jamani, ukumbi wapi vigelegele kwao?
Namna hiyo, hao ni wazazi pande mbili zote. Wamewakaribisha namna hiyo wazazi wa bwana harusi.
Oh, wanapendeza kweli kweli yani.
Wana furaha tele.
Sana.
Maana undugu umekolea.
Wanawaambia jamani, karibuni hapa.
Tabasamu kama zote. Twende namna hiyo, twende namna hiyo.
Leo tunayo furaha,
Twende namna hiyo, twende namna hiyo. Wanawakaribisha namna hiyo.
Wawili hawa Mungu kuwaunganisha kitu kimoja.
Hey, wazazi wameenda kukaa. Tunasimama wazazi, hatujawaruhusu kukaa.
Tunakushukuru Mungu.
Ukumbi mmeniangusha. Ukumbi wageni waalikwa wote tusimame. Tunaendelea kucheza namna hiyo. Halafu unaruhusiwa kuja kucheza mbele huko. Wakati wote tunawasubiri wageni wetu rasmi kuingia mahali hapa. Unaruhusiwa kucheza jamani. Tusimame ukumbi, tusimame. Wazazi wamesimama, wageni waalikwa wamekaa kweli. Tumekuja kufurahia bwana. Namna hiyo.
Leo ni siku njema. Mungu ameifanya. Haleluya. Njoni tufurahi, wote tuimbe.
Tunaendelea kunesanesa Ukumbi mzima pamoja na wazazi wetu. Cheza kidogo maana ni siku nzuri kabisa. Siku ya furaha. Leo ni siku ya kucheza bwana na kuimba. Namna hiyo. Twende. Wakati tunaendelea kucheza, wakati wote tunawasubiria wageni wetu rasmi kuweza kuingia ndani ya ukumbi mzuri kabisa. Huu ukumbi unaitwa ukumbi wa Mibazini, mibazi isiyokauka, iwe masika iwe kiangazi, yenyewe inatoa maua na kuleta watoto. Namna hiyo, twende.
Mnacheza huku mnatabasamu jamani, msikasirike.
Jamani, naomba ukumbi tusimame wakati tunapokea msafara, ukumbi tusimame. Naomba.
Kweli wanakumbusha enzi zao na wao.
Yeah.
Twende twende.
Namna hiyo. Ukisikia kiroho safi ni safi kweli kweli bwana. Twende namna hiyo.
Wapo waliosema bwana.
Namna hiyo MC wangu wewe.
Hey.
Wewe cheze MC wewe. Twende namna hiyo. Ukimsaidia Majaliwa.
Twende. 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 Hakika inapendeza kweli kweli. Ndani ya ukumbi wetu mzuri.
Ya.
Ukumbi wa Mibazini huo.
Ukumbi wa Mibazini.
Wewe.
Mibazi isiyonyauka wala kukauka.
Ndio manake.
Inatoa matunda kila wakati. Namna hiyo.
Basi nzuri kwenye ile kanisa la Roman.
Kabisa. Lomani
Msafara ulikuwa mkubwa kweli kweli.
ulikuwa mkubwa kweli kweli.
Na mpaka kufika hapa kwenye ukumbi huu.
Sio mchezo. Kazi kubwa imefanyika.
Huko hayafiki magari ya ovyo ovyo.
Wa?
Linafika gari ambalo linafunguliwa kwa upepo.
Sana.
Sio yale magari mpaka ukifungua inalia mpanga.
Yaani ile ni upepo tu. Wewe chezea huko wewe.
Basi asante sana mabibi na mabwana. Tunapenda tuwakaribisheni sasa kwenye sherehe yetu nzuri ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana, kwa hamu kubwa sana.
Kwa hamu kubwa. Ndio.
Watu tukajiremba, tukajikwatua, tukajipodoa.
Sana. Watu tumejipodoa. Tukajipodoa tena. Wewe chezea siku ya leo wewe.
Basi sasa ni wakati mzuri MC wangu, tumwachie nafasi Majaliwa atutambulishie ule msafara aliyoongozana nao, atueleze yeye amefika na kina nani ndani ya ukumbi huu wa leo.
Yeah. Kwa kweli. Ndio. Asante.
Basi kwa heshima na taadhima, kabla ya yote ni vizuri tuanze na Bwana.
Tuanze na Bwana.
Tuanze na Bwana sasa, alafu sasa tutamwachia nafasi yeye aweze kututambulishia
Yeah. Huyo anaitwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Maana mabwana wako wengi.
Huyo ni Bwana wa mabwana.
Huyo ni Bwana wa mabwana wote.
Ndio huyo tunamtaka mahali hapa kwenye sherehe ya Majaliwa.
Tunamwalika mahali hapa. Ndio.
Basi sana mtumishi wa Mungu, basi hebu tufungulie sherehe yetu kwa maombi. Karibu.
Naomba tusimame tusali. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Milele amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa milele, tunakualika katika sherehe yetu. Tunavunja kila mamlaka za giza na madhabahu ambazo zinaweza zikaenda kutuvurugia sherehe yetu. Tunaomba sherehe yetu iwe ya amani, upendo na utulivu. Tunakualika, tunakaribisha uwepo wako mahali hapa. Ninaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba na kuamini. Amina.
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Namna hiyo.
Namna hiyo. Wewe. Wanapendeza kweli kweli hawa. Asanteni sana, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Naona MC labda tuwawekee mziki.
DJ. Ndio DJ, naomba leta muziki.
Watakuja.
Mimi naanza jamani.
Namna hiyo. Basi wanayemuunga mkono MC, mwaweza kuungana naye namna hiyo. Tunaenda kumpongeza ndugu Majaliwa.
Twende. Twende.
Namna hiyo.
Twende namna hiyo.
Wako.
Twende.
Wewe.
Twende.
Namna hiyo.
Twende. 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 Twende.
Namna hiyo.
Twende. Twende.
Waweza kuungana naye.
Twende. Twende.
Kwa kumpongeza Majaliwa bwana.
Twende. Twende.
Kwa kutumia gari linalofunguliwa kwa upepo.
Twende.
Twende namna hiyo. Twende. Twende.
Kweli mliwahi kuona gari linatumia upepo?
Jamani, jamani nyie Majaliwa huyo. Sasa kila mmoja alichoshika inainua juu hivi. Twende. Twende.
Namna hiyo.
Twende. Twende. Twende.
Namna hiyo, namna hiyo.
Twende, tunampa mama ndiye ashike. Twende. Haya, twende. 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 Oya ya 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 ya. Oya. Ya ya. Ya ya.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Ya. Wewe.
Namna hiyo.
Wewe.
We.
Unajua ukipanda gari lenye milango inalia mpamba, huwezi kupewa zawadi namna hii.
Utapewaje zawadi gari inalia linapiga kelele?
Sasa tusikilizane kwanza. Majaliwa, hii zawadi uliopewa naomba utaihesabu, alafu utaenda kuitolea sadaka kanisani, alafu na nyingine kikumi chake tumpe MC Ara Nchimbi.
Maana MC ndo amekuwa kama mchungaji.
Wewe bwana wewe. Haya, tunaendelea.
Haya.
Basi ni wakati mzuri sasa Majaliwa atutambulishie msafara wake aliongozana nao.
Kabisa. Ili tuweze kuwafahamu.
Basi MC wangu mpe maiki. Hey, unajua leo Majaliwa alipo kwanza hata atingishiki. Yaani anatembea kama vile kiroboti.
Mwanajeshi.
Mwanajeshi.
We yupo kazini. Chezea Majaliwa.
Mpe maiki bwana. Majaliwa karibu sana jamani, tumpigie makofi Majaliwa aweze kututambulishia msafara wake mzima. Karibu bwana harusi, tutambulishie msafara wako wote ambao umeongozana nao. Karibu.
Asante. Asante, asante.
Asante studio.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Ninapenda kumtambulisha mgeni rasmi. Si mwingine, si mwingine.
Sikiliza huko.
Tamtambulisha kwa ishara.
Makofi jamani.
Makofi na vigelegele.
Kisikia ni harusi furahi,
We.
maana sio rahisi kumpata.
We.
Wewe.
Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Majaliwa maneno yake hayo.
Hayo ni maneno ya Majaliwa hayo.
mara mfupi mweusi simtaki.
Hamna kabisa neno kama hilo.
Asante Majaliwa, asante studio, asante.
Namna hiyo. We.
Wewe.
Namna hiyo.
Na kutoka rohoni mwangu.
We. We, chezea Majaliwa wewe.
Haya.
We.
Twende.
Makofi kwa Majaliwa.
Asante, asante, asante. Majaliwa, asante studio.
Studio, asante.
Jamani niwaambieni kitu.
Asante.
Majaliwa mkitaka endelee kusema, atasema mpaka jioni.
Yaani tutalala hapa hapa.
Amempata mwenziwe.
Ya, alafu wanaendana.
Basi Majaliwa kwa heshima na taadhima.
Napenda kumtambulisha mgeni rasmi, nimkabidhi maiki,
Asante sana. Naam, naam. Naam.
atawatambulisha wageni wenzie. Asante.
Haya. Jamani nyie, wakati anapewa maiki mtu wake wa muhimu sana, yani inatakiwa mtulie kimya.
Nakupenda sana mama,
Namna hiyo.
Ndio.
mke wa familia.
Kweli kabisa.
Nakupenda sana mama,
Inatosha, inatosha Majaliwa.
Inatosha.
Asante. Asante. Basi karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Amina. Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi. Apungie mikono.
Jamani makofi jamani. Ndio.
Napenda kumtambulisha msaidizi wangu apungie mikono.
Na. Makofi kwake jamani. Haya. Basi baada ya utambulisho, basi rudisha maiki kwa Majaliwa atutambulishe wazazi wake aliyeongozana nao. Unajua leo Majaliwa anaongea Kwa utaratibu kabisa, maana amevaa suti kama ya balozi wa nchi ya Marekani.
Yaani acha. Mariam mwenyewe umemwona alivyotambulisha kama mzungu vile
Utafikiria Malkia Elizabeth, kama Malkia Elizabeth vile.
yani.
Haya. Haya. Tunaomba Majaliwa tutamtia wazazi ulioongozana nao na ndugu na jamaa. Karibu sana bwana harusi wetu.
Asante.
Ni Mungu mwenyewe.
Asante studio.
Napenda kumtambulisha babu yangu popote alipo, asimama apungie mikono.
Babu simama, punga mikono. Makofi kwa babu jamani. Ndio, ndio, ndio. Asante.
Napenda kumtambulisha mjomba wangu.
Mjomba wake. Makofi kwa mjomba wake.
Makofi na vigelegele.
Napenda kumtambulisha mjomba wangu.
Mamjomba wake. Makofi na vigelegele kwa mamjomba.
Napenda kumtambulisha kaka yangu kipenzi.
Kaka kipenzi, makofi kwa kaka. Hao ni kaka zake.
Napenda kumtambulisha dadangu kipenzi.
Dada kipenzi, makofi kwake jamani.
Dada.
Napenda kumtambulisha huyu si mwingine, wanasema kiongozi bila kumulikiwa taa sio kiongozi. Mjomba wangu karibu sana.
Naam, naam. Mjomba wake huyo.
Mjomba huyo ambaye anamulika taa.
Ah, anaye.
Ya. Makofi na vigelegele jamani kwa mjomba.
Tumngoje shangazi sasa.
Shangazi anaye na
Mjomba tumemuona.
Kwa hekima
shangazi
Ngoja tumwangalie.
taazima, kwa hekima taazima, niwekee wimbo nani kama.
Anasema anataka wimbo nani kama, inawezekana wapo.
mama. DJ huko nani kama mama?
Si akina bibi wapo.
Kina bibi nao sio mfanana na mama. Haya.
Ngoja tumsikilize anataka wimbo gani, nani kama mama. Haya. Huyu bwana harusi bwana yuko vizuri.
Asante DJ. Napenda kumtambulisha mamangu mzazi.
Mama mzazi, makofi kwa mama.
Makofi jamani.
Huyo ni mama mzazi wa Majaliwa.
Mama mzazi huyu.
Nani kama mama?
Naam.
Hakuna.
Kweli kabisa.
Yaani hamuachi mali yao, anamuonyesha.
We Mariamu amwache.
Asante MC, asante, asante, asante.
Asante.
Napenda kumtambulisha kwa ishara.
Kwa ishara.
Kwa ishara.
Makofi jamani kwake.
Makofi. Huyo ndo amefanya ukumbi
Kwa kweli
Upendeze.
upendeze.
MC, kwa kweli asingekuwa huyu, hii meza isingependeza.
Huyu. Ya jamani.
Kabisa.
Makofi kwake jamani.
Asante.
Samahani, mwenye dadangu ndo aliyetengeneza hapa, anaenda kuswali, badala yake mimi ndo niko hapa, lakini yeye ndo katoka kidogo.
Dada ametoka ambaye ametengeneza, badala yake kasimama mdogo wake.
Ameenda kuswali.
Ameenda kuswali.
Naam, naam.
Kazi bila Mungu haiendi.
Yende. Asante sana.
Asante.
Asante, kaninong'oneza neno. Yeye Kiswahili akijui, ataka wasalimie. Kasema hivi, bonjour.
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 Wakisema bonjour nyinyi mseme bonjour. Hebu atusalimie.
Bonjour hivyo hivyo.
Narudisha ama koma vye.
Amako va bien.
Amakobabe.
Asante, asante.
Ça va bien. Ça va bien.
Tutakosea mwenzangu, lugha sio yetu.
Asante. Asante. Upande wa mkono wa kulia napenda kuwatambulisha upande wa mke wangu. Nisimalize maneno peke yangu. Napenda nimkaribishe mgeni rasmi awatambulishe. Asante.
Amina.
Napenda kumtambulisha kaka zangu wasimame.
Kaka zake.
Makofi kwa makaka.
Makofi jamani kwa makaka.
Hao ndio kaka zake hao.
Asante sana.
Napenda kumtambulisha wifi yangu alipo asimame hapo.
Wifi ulipo.
Wifi yake.
Makofi kwa wifi jamani.
Yeah.
Napenda kumtambulisha dadangu kipenzi asimame hapo.
Dada yake kipenzi.
Jamani, dada kipenzi mmemwona huyu? Wanafanana kweli yani.
Napenda kumtambulisha mamangu wa kiroho aweze kusimama.
Mama wa kiroho.
Mama yake wa kiroho. Jamani makofi jamani.
Makofi kwa mama
Ah, huyo ndio mama yake wa kiroho.
wa kiroho.
Yaani kuna mzazi wake wa kimwili lakini wa kiroho.
Wa kimwili, wa kiroho.
Anailinda roho yake.
Tumemuona.
Ah, jamani, umefanya vizuri sana. Basi tunashukuru sana kwa utambulisho mzuri. Ah, kwa kweli amefanya vizuri sana. Kuna wengine labda umewasahau.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naam, naam, karibu sana.
Amina. Napenda kutambulisha majirani waweze kusimama.
Majirani popote mlipo simameni.
Unaona hicho kitu? Unaona hiyo? Majirani zake jamani.
Majirani jamani. Asante. Hao ndio majirani wa ukumbi wa Mibazini.
Lakini kuna wale wengine wamevaa sare rasmi, mimi siwafahamu,
Ni mwenyewe siwajui, sio?
ni wageni sijui kutoka wapi wale.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Amen.
Tambulisha mawifi zangu waweze kusimama wapunge mikono.
Ehe. Mawifi zake.
Mawifi jamani, mawifi wote.
Ah.
Jamani, hao ndio mawifi hao.
Haya.
Wewe chezea mawifi wewe.
Asante sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tambulisha rafiki yangu kipenzi asimame.
Rafiki kipenzi.
Rafiki yake.
Huyo ndio rafiki yake jamani.
Makofi. Asante sana. Basi bwana harusi atafanya vizuri kama atatutambulisha wageni wale, si hatuwafahamu.
Tumaliza.
Wako wengi sana, wanafurahi kweli kweli, wamependeza.
Wamependeza. Wamevaa sare.
Ile sare hata mimi siwezi kuipata, maana hela yenyewe mimi sina,
Na sijui inauzwa wapi. Unaweza ukazunguka hapa usiipate.
ila wanaweza kunichangia wakaninunulia.
Alafu tutawauliza wamenunua wapi.
Tutambulishie.
Asante MC.
Naam, naam.
Asante.
Naam, naam.
Nitatumia kauli ya MC kwamba tumepanda gari, mlango wake wa kufunguka ukibonyeza button inafunguka yenyewe.
Ehe. Naam.
Hey, mmesikia huko? Mkitaka gari hiyo mnamuona Majaliwa.
Lakini
Naam.
mbali na hayo, kuna kakangu kipenzi nilikuwa nimemsahau, alitoa na ujumbe akasema yeye katua kwa helikopta ya hewani, si mwingine
Naam. Ehe.
B B B
B.
B. Ah, makofi B yule kule.
B.
Yule B. Ah, kumbe.
Asante sana.
Napenda kutambulisha au napenda kuona uwepo wenu. Mwenyekiti wa kwaya, naomba utambulishe wageni wako uliokuja nao. Asante.
Kamwachia mwenyekiti wa kwaya.
Mwenyekiti wakisimama tu mara moja hivi inatosha.
Mwenyekiti atakuja kusema tu wasimame wapunge mikono.
Mwenyekiti atasema tu kwamba simameni mpunge mkono. Huyo mwenyekiti bwana.
MC nimewapenda sana.
Naam.
Yeah.
Mmechangamka kwanza. Jamani, mimi napenda kwanza nijitambulishe mwenyewe. Kwa majina naitwa Thomas.
Ndio.
Lakini hao waliofunga ndoa ni wananchi wangu. Yeye ndio mwenyekiti wao wa kitongoji hapa. Kwa hiyo niwaombe wageni wote waalikwa. Hakuna fujo wala nini. Tutakula sherehe vizuri. Na tumeshaibariki kwenye serikali, tumeshaipanga vizuri.
Usalama upo.
Kwa hiyo ndugu yetu bwana harusi na mama yetu bi harusi na wasindikizaji nimewaona. Kwa hiyo tutakula sherehe kwa uzuri kabisa. Lakini pia kuna timu yangu iko hapa. Hebu simameni timu kama mimi nilivyokaa hapa.
Umeona hicho?
Yaani kweli hiyo timu.
Sogeni hapa.
Wewe twende.
Namna hiyo. Twende timu hiyo.
Tulia kidogo.
We.
Asante sana.
Kazi.
Hawa ni waimbaji wetu au ni waimbaji wenzangu katika kanisa la RC, kanisa la Roma pale.
Naam. Naam. Safi sana.
Tumeanza asubuhi saa 3 pale kanisani.
Naam.
Tulikuwa na misa nzuri kabisa, tumemaliza.
Naam.
Lakini tukaona sio vyema tuwaache maharusi wetu, tuwasindikize mpaka nyumbani hapa.
Ndio.
Lakini pia saa 2 tutakuwa nao tena kule
Sawa kabisa.
Kule.
Kule tena.
Kule.
Unakujua kule?
Kwa hiyo mnaona akina mama hawa wamenenepa kwa ajili ya Yesu.
Tutasikia kule ni wapi.
Basi asante sana.
Makofi kwa mwenyekiti jamani.
Naomba mwenyekiti, jamani, mmoja mchukue mwenyekiti wenu. Asante sana mwenyekiti, twende.
Namna hiyo.
Hey!
Wewe chezea mwenyekiti. Namna hiyo.
Asante, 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 asante. Basi ilikuwa nafasi nzuri ya
Asante.
Ya utambulisho.
utambulisho. Basi naam, naam.
Asante, asante. Nisiwe mchoyo wa fadhila.
Naam.
Mimi Msowero nimekuja mwaka 2010. Nimelima mwaka mmoja boda boda. Nisiwe mchoyo wa fadhila.
Ye.
Mwenyekiti wa katibu, karibu sana.
Kuja kumsapoti ndugu yetu. Kwa hiyo tunawaomba, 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 tunaomba uwanja kidogo, uwanja kidogo, tumsapoti bodaboda mwenzetu huyu.
Naam. Naam.
Sisi ni ndugu yetu, ni ndugu yetu, tunaomba uwanja, japokuwa kuna mibawazi, ila naomba mturuhusu tu tung'oe kidogo.
Uwanja kidogo.
Kuna vitu tunataka tufanye kidogo, bodaboda kama bodaboda, sawa.
Endelea mwenyekiti. Endelea mwenyekiti. Nakukaribisha. Jamani, makofi kwake jamani.
Naomba bodaboda moja huko ije kwa fujo kwa haraka, bodaboda kama bodaboda.
Boda boda. Twende boda boda.
Boda boda.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mimi ni mgeni kabisa hapa Kenya, lakini wengi hawanijui, lakini wachache wananijua, si ndivyo jamani? Jamani, mimi mchoyo wa fadhila jamani, nimependa sana hivi. Natamani hata siku moja na mimi itokee kama hivi. Jamani, nimependeza sana. Ama kweli nimependeza jamani. Sema nini? Chuma itakuja hapa, lakini nitachimba kiustaarabu, sitotoa vumbi hata moja. Ni mimi hapa.
Makofi kwake jamani.
Yaani nitaleta chuma, nitachimba kiustaarabu, hata vumbi sitaleta.
Watoto naomba msogee. Watoto.
Watoto kidogo mkae pembeni.
Naomba watoto mtoke. Watoto.
Watoto nyanyukeni, watoto nyanyukeni.
Na njia hii hapa. Naomba na njia hii hapa iwe wazi. Haya.
Au boda boda.
Ni wakati mzuri wa mabodaboda sasa.
Hapo sasa.
Bodaboda hao.
Hao ni boda boda. Wanaonyesha mambo. Namna hiyo, namna hiyo.
Naomba bodaboda
Jamani boda boda bwana. Asante boda boda, tunashukuru sana.
Hao ndio bodaboda.
Haya. Hao ndio bodaboda hao. Wacheni nafasi, wacheni nafasi, wacheni nafasi hapo.
Achani nafasi ya pita jamani. Safi kabisa.
Makofi kwake.
Na Mungu kawabariki.
Jamani, hawa ndio mabodaboda. Yaani hapa ameheshimu. Angeweza kuiachia tu yenyewe ikachimba viwanja hapo yenyewe.
Yaani mpaka ukumbi wote ukabomoka. Haya.
Haya jamani,
Kumbe ukumbi wetu Mibazi bado uko vizuri.
Uko vizuri.
Mpaka bodaboda wanafanya mambo kama haya.
Yaani hakuna mchezo.
Haya, tunaendelea. Nafasi ya kwako mwenyekiti, twende endelea.
haya jamani, ukitaka kuonana na kundi la bodaboda unaniona mimi ndiyo mwenyekiti wa bodaboda, ila tunaomba tuwape taarifa popote pale mtakapoona taarifa iko tofauti inahusiana na bodaboda, naombeni msisite wala msiwaze, naombeni mtoe taarifa kwa kundi la bodaboda. Tunawashukuru, tunaomba shughuli yenu iendelee salama, ila tunaomba radhi kwa kuto kushiriki toka asubuhi kwa ndugu yetu, ila changamoto iliyotukuta ndiyo hiyo. Sisi hatuna mengi, basi tunaomba muendelee kuwa na safari njema, sisi tunatoka.
Asante mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti.
Makofi kwa mwenyekiti.
Jamani, msindikizeni mwenyekiti jamani. DJ. Msindikizeni mwenyekiti wetu jamani kwa Jamani, baada ya utambulisho sasa mwenyekiti, ni vizuri tunaendelea.
Asante. Asante. Asante.
Karibu sana.
Mwaka 2020 nikajiunga na wafanyabiashara wanaita Chere Chereko. Mwenyekiti au katibu kwa sehemu ninapofanyia kazi, karibu sana.
Bwana we, sema mama.
Asante, asante. Katibu ana kazi. Asante. Nawatambulisha wageni wote mliofika hapa. Tuomba tujipungie mkono.
Wageni wote.
Asante MC.
Namna hiyo.
Tunataka tumzunguke Majaliwa. Naomba tumzunguke Majaliwa. Naomba tumzunguke Majaliwa huko. Twendeni hivyo.
Tuweke mduara, tuweke mduara.
Twende. Twende. Zungukeni, zungukeni.
Namna hiyo tunauweka kati.
Eh. Oh ya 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 ya. Geukeni, twendeni hivi. Twendeni huko hivi. Twende. Twende.
Twende tunazunguka namna hiyo.
Twende. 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 Oh ya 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 ya. Haya ya ya. Hapo sasa. Twende. Ya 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 ya. Yes. Namna hiyo. Twende. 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 Ah. Ya. Namna hiyo. Haya. DJ achia muziki huo. Ah, twende. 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 Hapo sasa. Twende. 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 Twende, twende, twende. Oh ya ya ya. Wapi hapa wewe? Wewe, wewe. Wapi Majaliwa bwana? Wapi Maria?
Cheza wewe.
Ah.
Namna hiyo. We.
Twende, twende. Haya. Wewe. Haya. Ya. Oh ya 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 ya. Hapo sasa. Mnazunguka hapa kabisa kabisa.
Namna hiyo.
Twende. Twende.
Twende namna hiyo.
Twende. Twende.
We.
Twende. Twende. Oh ya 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 ya. Twende. Twende.
Namna hiyo.
Oh ya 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 ya. Watu wawili kama watu 2000.
Yaani kama watu 2000 namna hiyo.
Eh. Watu wawili kama watu 2000. Mwenyekiti wa kwaya njoo. Mwenyekiti wa kwaya njoo.
Mwenyekiti wa kwaya. Mwenyekiti wa kwaya.
Ehe, twende.
Namna hiyo. Twende namna hiyo.
Wewe. Katibu wake. Katibu wake njoo.
Katibu wa kwaya.
Twende. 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 Asante, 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 asante. Mpeni mkono kwa chagueni. Mpeni mkono kwa chagueni. Ehe. Asante sana, asante sana. Ah, ngoja. Mwenyekiti ana zawadi. Haya. Twende. Anaanza hivyo. Twende. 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 Haya.
Anza kutoa moja. Hiyo anaanza hivyo moja. Achilia hiyo. Twende. Twende.
Hiyo ni mwanzo tu.
Hiyo ni ya mke hiyo. Hiyo ya mke.
Namna hiyo.
Twende makofi.
Anaenda kuchukua zingine.
Anaenda kuchukua nyingine. Hiyo majaliwa bwana. Majaliwa anatembea kwa mahesabu.
Yani acha kabisa.
Kisikia ni harusi
Taratibu.
Taratibu.
maana sio rahisi kumpata,
Wewe.
vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi,
Kwa hiyo anayo furaha sana. Tunaomba wale waandazi wa keki sasa, mshike mkono, mpe mke wako vizuri, alafu wewe shika juu yake. Mpe, wewe shika juu yake. Majaliwa, shika juu ya mkono wa mke wako. Namna hiyo. Sasa unajua ni wengi sana walisema kwamba wewe Majaliwa huyu sasa, pamoja na kwamba mimi bwana huyu atafunga ndoa. Lakini leo amethibitisha wakati anaenda kwenye kanisa zuri la Romani pale, akathibitisha mbele ya kanisa, mbele za Mungu na mbele za mashahidi wengi ya kwamba mimi leo nathibitisha kwamba Maria ni mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo amefunga pingu za maisha na sasa hivi anakwenda kuikata keki kuthibitisha kwamba hii ni keki ya upendo, ninaikata, alafu baadaye atatoa zawadi kwa ndugu na marafiki na jamaa wote waliokusanyika katika ukumbi huu. Kwa hiyo piga hatua 1.5 mbele wewe na mke wako. 1.5. Ehe, asante sana. Basi inua mikono juu, kwa hii ni ishara ya ushindi, kusema kwamba nimeshinda vita. Leo hii nathibitishia umma ya kwamba sasa nimeoa. Taratibu kabisa tunakwenda kuikata ile keki kwa Utatu Mtakatifu. Taratibu kabisa.
namtambulisha kwenu.
Taratibu kabisa. Makofi na vigelegele. Basi hapo hapo. Asante, hapo hapo Majaliwa. Makofi na vigelegele jamani.
Uko single.
Asante. Asante sana. Basi tunaomba wale waandazi wetu wa keki vizuri wale, naomba basi wasogee pale karibu sana. Watuandalie vipande vile vizuri vizuri pale baada ya maharusi wetu kutukatia ile keki. Jamani, anapofika yule mwandazi wangu mzuri wa keki, alafu baadaye atatoa namba yake ya simu. Yaani ukitaka sherehe yako yote ile ya kipaimara, sijui ya send off, umeona? Basi yule ndio ni mwandazi wa keki hiyo nzuri. Hii keki bwana haiandaliwi ovyo ovyo. Kwanza inapikwa kwa mionzi ya jua. Unaona?
Yeah.
Sio tu moshi, moshi tu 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 tu, hakuna.
Hamna.
Alafu MC leo ataonja.
Yani halafu wala sio kwa gesi.
Ilivyo. Unaona? Alafu na mkataji mwenyewe amesomea. Yaani kwanza ile keki ilivyo ndefu, akija mwingine akigusa tu vinadondoka. Unaona? Sasa mwenyewe kwa vile amesomea, atatuambia alisoma chuo gani kule, alikaa miaka mingapi kule, atatuambia. Lakini kwa sasa anapokata, anakata kwa umakini sana, alafu kwa mahesabu kompyuta inamwambia kata hivi, kisu peleka hivi, unaona zake za simu. Mimi nitakapo renew, nitakaporudia harusi yangu, nitamwambia tutengenezee keki kama ile.
Yeah.
Alafu nimemwangalia, ameangalia midomo ya harusi, akasema nakata vipande vya jinsi hii. Unaona? Asante sana. Alafu anachomeka vijiti vile. Asante sana. Asante. Mkae hapo, msikae mbali. Asante sana. DJ, asante. Huyu bwana amesomea. Nilikuwa namfuatilia sana wakati zile keki. Kwanza naangalia midomo ya maharusi. Basi naomba Majaliwa asogee karibu na keki. Asante sana. Chukua uma. Soma, angalia mdomo, angalia mdomo wa mke wako, ukubwa wake. Asante sana. Mchagulie kipande hicho hicho kizuri. Umekiona? Haya, mgeukie mke wako.
Na bi harusi mgeukie mume wako. Majaliwa, shika bega la mke wako. Shika bega hilo. Na wewe shika kiuno, shika pembeni hapo. Wewe bi harusi shika chini hapo, kwa chini hapo hapa. Naam, namna hiyo. Haya. Haya bwana Majaliwa, kazi kwako. Hebu mlishe hicho kipande cha keki taratibu kabisa. Makara makofi bwana.
Makofi na vigelegele kwa Majaliwa.
Safi sana. Majaliwa. Safi sana. Basi mwambie mke wako usipate shida. Mgonge hapa begani, mwambie usipate shida, wewe ni wa kwangu tu. Makofi jamani kwake. Asante. Bi harusi, sogea tena na wewe kwenye sinia la keki. Angalia mdomo Majaliwa kwanza. Angalia kwanza mdomo Majaliwa. Anasema ule mdomo nimeshausoma. Haya, mgeukie mume wako na yeye vile vile, mvute vute asogee kwako. Mshike vizuri bega, mwambie sogea tu. Mwambie Majaliwa sogea. Sogea tu. Safi sana. Asante sana. Haya, basi kwa hivyo taazima sasa. Wanasema wale waandishi wa habari wale wanasema kuna tukio moja. Haya, bi harusi anasema rudia tena ili kwamba wachukue kumbukumbu warushe kwenye matangazo yetu. Kesho kwenye magazeti yetu Msowero Leo tutapata matukio yetu yote haya ya harusi ya Majaliwa. Bi harusi, naomba chukue nani kipande cha keki, chukua tena ili watoe matukio. Bi harusi. Chukua kipande kizuri. Haya, mgeukie Majaliwa taratibu kabisa. Taratibu, taratibu. Asante sana. Wanasema hapa imekubalika. Haya. Basi naomba sasa maharusi nyie mrudi nyuma. Hatua mbili nyuma. Alafu niwaombe wale wasimamizi hatua mbili mbele. Wale wasimamizi. Asante sana. Haya, asante sana. Nakumbuka siku moja kiroho sana. Asante, asante DJ, asante. Umemwona anasema tulishapitia hayo yote. Mimi sasa tunafanya kivyetu vyetu. Twende. Wanaangaliana vizuri. Kiroho safi huyo. Anamwambia wewe mke wangu tu, unajua. Wewe. Yaani kiroho safi anakumbuka siku hiyo. Yaani anaona raha kweli. Haya, basi na mama naomba na wewe chukua kipande cha keki. Asante sana. Unakumbusha enzi zako mama eh? Msogeze sogeze basi kiroho safi. Wewe. Safi sana. Asante sana. Haya, basi nyinyi mrudi nyuma, tuachie Majaliwa sogea mbele. Majaliwa sogea mbele kwenye meza ya keki. Majaliwa sogea mbele kwenye meza ya keki. Asante sana. Kwa haraka sana, sogea tena kidogo. Sogea tena kidogo. Naomba kwa haraka sana viongozi wetu wa dini. Naomba katekista, yule aliyeomba kwa sala nzuri, na kama kuna mwingine na viongozi wote kama wako mahali hapa, tunaomba msogee pale kwenye meza ya keki muweze kulishwa keki na maharusi wetu. Viongozi wote wa dini kama mko mahali hapa, wa madhehebu yote tunawakaribisheni. Karibuni. Viongozi wote karibuni. Viongozi wote. Asante, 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 asante. Bado nina viongozi wengi nimewaona, naomba waje mbele. Naomba tu viongozi wote ambao wako mahali hapa waje mbele. Kabla sitawataja, ila naomba waje. Bado wengine hawajatoka bado. Wakishatoka basi nitawaambia maharusi walishe. Si unaona?
Karibuni muweze
DJ niletee bwana. Sasa si unaona? Ehe. Asante. Haya. Asante, asante. Asante. Basi niombe sasa bi harusi, Onesha upendo wako kwenye nyumba yako wewe na Majaliwa kwa kuwalisha watumishi wa Mungu keki, alafu na mambo mengine yaweze kuendelea. Basi wakisha kula wao wanachukua nafasi zao, wengine wanafuata hivyo hivyo. Kwako bi harusi. Twende twende.
Hao ni watumishi wa Mungu.
Asante sana. Naam, naam, naam.
Wanapokea zawadi ya keki ishara ya kuwashukuru.
Asante, asante, asante. Twende.
Wakisema asanteni sana wazazi wangu wa kiroho.
Naam, naam.
Mmetufundisha vyema mpaka tumefikia hatua hii.
Asante sana.
Kwa hiyo pokeeni zawadi hii ndogo. Namna hii.
Asante sana. Twende, twende, twende.
Jamani, jamani,
Kiongozi wa kwaya naomba aje. Kiongozi wa kwaya. Mwenyekiti kaa hapa. Mwenyekiti hapa. Twende, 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 twende. Asante, asante, asante. Asante. Sasa wengi tungetamani kula. Naomba tuwapeleke sasa maharusi yetu waende kwa wazazi, na watakwenda kupokea mawili matatu kama maneno ya kuwaasa wakati wanapokwenda kuanza maisha yao.
Ndio.
Safari inaanza, twende DJ wapeleke.
Namna hiyo.
DJ. Twende. Twende. Naomba wale vijana wangu wale waniangalie vile viti watakapofika pale. Twende, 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 twende. Anabonyea.
Yaani namna hiyo.
Yo.
Yaani ukiona upendo, upendo ndio huo.
Huu ndio ni upendo. Huu ndio unaotakiwa.
Ukiona mwenzie anateseka na unateseka pamoja naye.
Haya, wakabidhisheni zawadi yao.
Namna hiyo.
Mpe Majaliwa, mpe Majaliwa. Tulia ni vizuri. Tulia Majaliwa. Tulia pole pole, pole pole. Asante sana. Nyanyukeni sasa, nyanyukeni. Wapeni mikono. Wapeni mikono.
Huo ni msafara Majaliwa ameenda ukweni.
Haya, asante sana.
Yeah.
Haya, asante. Basi mara baada ya Majaliwa kufika kwa wakwe, alikaribishwa kule, akapewa maneno yake ya mwisho binti yao huyu Maria maana leo ni siku rasmi sasa. Maria anaaga rasmi kwa wazazi wake, anaenda kwa Majaliwa. Sasa tuwasikilize maneno ambayo aliambiwa Majaliwa kule nyumbani kwa Maria. Haya, wazazi wengine mkae tu, tumsikilize huyo mmoja aliyeandaliwa kuzungumza machache. Karibu.
Alo, alo, alo.
Halo.
Alo.
Ndio tunakusikia, karibu.
Nanisikia?
Tunakusikia, karibu.
Ndugu dada yangu, nataka umpende mume wako, mjaliane mazuri na mabaya. Nyie ndio mmetutia tuwe hapa, bila nyie hatungekuwa hapa. Na wasifu Yesu Kristo.
Haya, wa kwanza ameshamaliza, anapewa wa pili na yeye aongee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, tunaendelea. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Dada yangu, asante kwa uwepo wako kutukaribisha kuja mpaka huku, maana tumetoka mbali kwa sababu ya uwepo wako, ya heshima yako. Asante sana na kushukuru sana, na bado naomba muwe na moyo wa hivyo. Shemeji yangu, chombo ndo hicho, kitunze, ukilee, nasi tutakuja tena. Asanteni.
Makofi jamani. Jamani, asante sana. MC, nimesikia kwenye matangazo ameshakabidhiwa.
Yeah. Chombo hicho ameambiwa akiangalie.
Na yeye akiangalie.
Kinapendeza sasa hivi.
Inapendeza, sio tu ukisukuma sukuma.
Asije
Hicho ni chombo kizuri, hakina majeraha, hakina viraka viraka.
Kiendelee kumelemeta.
Hivyo hivyo.
Asante.
Makofi kwa jamani kwa wazazi.
Mikono wazazi muwaage, ni muondoke sasa muendelee na shughuli zenu nyingine. Majaliwa, mshike mke wako, wapeni mikono wazazi. Asante sana. Ehe. Asante sana wanagana. Wanapendeza kweli kweli. Majaliwa amekabidhiwa chombo.
Namna hiyo. Anawapa mikono ya shukrani.
Hebu Majaliwa soge kidogo hapo, wapungeni mikono wazazi hivi. Waambeni kwa herini jamani. Maria, wapungie mikono wazazi wako hivi.
Maria wage bebai.
Wage, wapungie mikono hivi. Wapungie wazazi.
Wazazi bai.
Yaani Maria leo hii sisi wanakurupuka tu hivi.
Kwa step. Namna hiyo.
Asante. Basi tunaendelea na safari. Sasa tunakwenda kwa wazazi wa Majaliwa. Twende kilo safi, kazi kwako. Briefcase ndio hiyo. Beba twende. Twende hiyo. Chaguo la Majaliwa hilo bwana.
Huo msafara kuelekea
Kwa wazazi huko. Asante, walishajua kwamba Majaliwa atamleta mgeni.
ndio. Na wenyewe wako tayari.
Wako tayari. Tayari. Asante DJ, asante DJ. Tulia, tulia kwanza. Tayari Majaliwa akamwambia sasa, bwana mke wangu, zawadi ndio hii hapa, wakabidhi wazazi wako sasa wa sasa kuanzia sasa hivi.
Yeah. Kuanzia sasa hivi
Taratibu kabisa bi harusi, nyosha mikono taratibu.
anakabidhi zawadi namna hiyo.
Kama lile gari lile linalofunguliwa kwa upepo. Tulia hapo kwanza, mchukue picha. Shika kwanza ile, shika zawadi ile. Mchukue picha. Tulieni hapo hapo kwanza. Si unaona?
Namna hiyo.
Unaona hicho kitu?
Makofi na vigelegele kwao.
Makofi na vigelegele kwao. Haya. Safi sana. Safi sana. Majaliwa na raha sana. Majaliwa anaambia mke wangu hapo ndio nyumbani. Hao ndio wazazi. Basi wazazi naomba mtulie sasa, tunamuomba mzungumze na mzazi wenu na mwana wenu Majaliwa. Leo amewaleteni mgeni aliyechagua mwenyewe Majaliwa, hakuchaguliwa na mtu.
Wazazi wa Majaliwa.
Wazazi sasa wa Majaliwa tuwasikilize wanasemaje.
Kipaza sauti kiko wapi?
Karibuni sana wazazi.
Haleluya. Mwanangu Majaliwa, naamini kabisa kwamba umekamilisha katika kuchagua na kupenda. Hivyo sasa umeshaanza maisha mapya. Hivyo basi katika safari hiyo muikumbatie wote kwa pamoja. Mvumiliane, muheshimiane, mulindane na mpendane. Hivyo basi safari hii mara nyingine huwa ni nzito, lakini pamoja na uzito, kwa kuwa mko wawili, naamini kabisa mtashinda. Pale mnapoona mgogoro, Mungu wetu wa mbinguni yupo. Ninaamini kabisa kwamba nyinyi ni waumini wa Mwenyezi Mungu. Nataka nijue kwamba safari yenu inakwenda vizuri na inaanza vizuri hadi Mungu atakapokuwa ameona la kwake yeye mwenyewe. Asante sana.
Makofi jamani, makofi. Asante sana. Makofi, makofi. Basi tunashukuru sana. Basi Majaliwa, mwamshe mke wako, wapeane mikono na wazazi sasa. Wamefurahi sana. Wape mikono. Wape mikono wazazi.
Wanatoa mikono ya shukrani kwa wazazi namna hiyo. Basi wakati huo wale wenye zawadi watamuona Daudi ili uweze kuandika zawadi zako.
Daudi njoo mbele.
Daudi Yonasani, Daudi tunaomba usimame hapo ili wakuone.
Asante, asante, asante. Jamani, zawadi zenu zote mtaandika kwa Daudi, nyosha mkono nitakufahamu. Asante. Wengine hawakujui bwana, mbona mimi sikujui? Haya. Asante. Basi mara baada tunaomba sasa DJ turudishie maharusi wetu waweze sasa kuchukua nafasi yao. Twende. Taratibu kabisa Majaliwa. Peleke mke wako akapumzike kidogo. Safi sana.